Washukiwa wanne wa wizi wameuawa mjini Eldoret baada ya kisa cha ufyatulianaji risasi kati yao na maafisa wa polisi. Wanne hao waliokuwa wakitumia gari aina ya Toyota Belta wameuawa karibu na duka ambapo maafisa wa polisi wanasema walikuwa wamepanga kutekeleza wizi. Wanne hao walimiminiwa risasi walipojaribu kufyatulia risasi maafisa wa polisi. Kamanda mkuu wa polisi kaunti ya Uasin Gishu, Johnston Ipara amesema walipatikana na bunduki na kifaa cha mawasiliano ambacho wamekuwa wakitumia kusikiza mazungumzo baina ya maafisa wa polisi.
Walipatikana wakiwa na bunduki aina ya pistol ambayo imetengenezwa katika nchi ya Brazil na inaitwa Taurus, na ilipatikana na risasi 11, na ilipatikana pia na magazine, ile mahali ya kuweka risasi, magazini 2. Na hatari zaidi, walipatikana pia na redio ambaye inatumika na vikosi vya usalama. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba walikuwa wakifuatilia mazungumzo ya maafisa wa usalama au vyombo vya usalama, na hiyo ilikuwa ni hatari sana. Kwa hivyo tunasema kama kuna vikundi vingine ambaye walikuwa wanashirikiana na hawa, kama kuna vikundi vingine walikuwa na hawa, nafasi walio nayo sasa ni ya kujisalamisha katika kituo cha polisi kilicho karibu na mahali alipo.
Hii nini yenye imetokea leo imetushangaza sana. Vinini utovu ya usalama imekuwa chini kabisa hapa West kwetu. Hata mimi juzi nimeibiwa simu hapa tu karibu.
Kuona hii yenye iliendelea, nilidhani ni kama ni mchezo hivi, lakini kustukia nikapata ni gari kuwa na majambazi hivi walikuwa wanapigwa tu marisasi. But serikali imefanya mzuri.
Wizi, ubakaji umezidi hapa, na tunashukuru serikali pamoja na viongozi wa kaunti kwa kuchukua nafasi ya kukabiliana nao.